Yes, Simba Sports Club imeanza kazi yake vizuri kabisa na imeweza kupata ushindi mzuri kabisa dhidi ya timu kutokea kule Ismailia, naizungumzia Kahraba Ismailia. Yes, habari kamili utaipata hapa kupitia ATM Online TV. Sports Gallery ikavisha tayari ipo hapa na undani wa taarifa hii, lakini nikukumbushe wewe mwanafamilia ambaye bado haujasubscribe uweze kufanya hivyo. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo basi itakujia kengele. Hakikisha pia unabonyeza mara moja ili uwe mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Yes, kwenye taarifa kamili ni kwamba wawakilishi wa Tanzania kwenye anga la kimataifa katika ligi ya mabingwa Afrika, hapa naizungumzia Simba Sports Club, basi wameweza kuanza kazi ya kupima kikosi chao na kupata ushindi kwenye mchezo wa kirafiki. Simba Sport Club ambayo inanolewa ama ipo chini ya kocha mkuu Fadlu Davids na kambi yao nchini Misri kwa maandalizi ya msimu wa 2025-26, bana Agosti 11, 2025 walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kahraba Ismailia ikiwa ni maalum kwa ajili ya kujipima nguvu, na mwisho basi walipata ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo huo, ambapo wafungaji kwenye mchezo huo ni wapya kabisa. Mfungaji ambaye alifunga bao la kwanza ni Mohamed Bajaber ambaye yeye alifunga bao la kwanza katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Kahraba Ismailia uliochezwa uwanja wa Suez Canal Authorities. Bao jingine ni mali ya mshambuliaji mpya kabisa, hapa namzungumzia Jonathan Sowah ambaye huyu yupo Simba kwa makubaliano maalum akitokea pale Singida Black Stars. Yes, ndivyo ambavyo ilivyokuwa mchezo ulichezwa, lakini mfungaji wa bao la pili akiwa ni Jonathan Sowah, lakini pia mfungaji wa kwanza akiwa ni Mohamed Bajaber kutokea pale Kenya. Yes, ndivyo ambavyo basi mchezo ulivyoenda na wameanza vizuri na hii hapa ikiwa tu ni kuendelea ama kujiandaa na msimu mpya kabisa wa 25-26 ambapo Simba Sports Club wanatarajia basi kurudisha heshima kwa kupata makombe ambayo wameyapoteza yote. Wanaamini pia kwa maandalizi hayo basi wanaweza pia wakaendelea kufanya vizuri. Endelea kuifuatilia ATM Online TV kwa undani zaidi wa taarifa nyingine nyingi kutokea ndani na nje ya nchi, lakini hakikisha kwamba una like, una comment, lakini pia una share. Kama haujasubscribe nikukumbusha kufanya hivyo kwa kusubscribe, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Baada ya hapo itakujia kengele, bonyeze na utakuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Mimi ni Sports Lady Ray Kavisha kutokea ATM Online TV. Bye bye.